Karibu tena ndani ya simulizi hii itwayo Mji Mpya, ikiwa ni sehemu ya 5. Sehemu ya 4 tulimwacha Mdoe akiwa katika maziko ya kijana mmoja aitwaye Juma anayesadikika kuwa amekufa. Anaomba msaada huku akilalama ya kwamba hajafa, macho yake akiwa amemtoka wakati anatafakari cha kufanya. Tulimwacha mzee Sengachani akimkamata mkono wake kwa nguvu sana. Muda si mrefu sana Sengachani alizungumza, ukionacho ni siri ya kambi kuu, kaa kimya, jambo la kifamilia hili. Nilishuhudia Juma akiendelea kuomba msaada, hajafa kweli, nakutwa na nini mimi? Sengachani alidakia misili ya mtu ambaye alikuwa ndani ya ubongo wangu na kuona kipitacho. Kweli baada ya kuzikwa usiku wa leo atapelekwa mji mpya. Mauzauza haya uyaonayo ni sehemu ya adhabu yako. Nilizidi kushangaa nilipomuona mama yake kijana huyu alipotoka ndani na kumnyoshea kidole Juma. Ghafla alikuwa misiri ya kiumbe wa maigizo aitwaye zombi. Alifuata nyuma ya mama yake na kurudi ndani. Tayari ni msukule yule. Nilihoji kwa Sengachani, kwa nini watu hawamuoni? Sengachani alicheka na kunijibu, kuna jini maalumu anatumika kucheza na macho ya watu. Hata walichokibeba ni mgomba tu, ila si watu wote ambao hawalioni hili. Wapo, lakini kwa vile ni la kifamilia hawapaswi kuliingilia. Waganga na wachawi, kuna nafasi letu huwa ni moja. Kumbuka Mdoe, viumbe unaocheza nao hawataki mchezo. Nimesema nitapambana mpaka kufa. Ilinitoka sauti kubwa sana. Watu waligeuka kunitazama. Vipi wewe? Ajabu, nilisahau hata nilichokisema. Nilibaki nikishangaa, macho yakiwa yamenitoka. Sengachani naye aliniachia mkono na kuwa mbali nami. Nilianza kusikia minong'ono mazikoni pale. Masikini kijana huyu, sijui anajiwa na nini. Aha, wewe umesahau babu yake huyu. Mambo ya kishirikina yanawadhuru hawa. Si inasemekana hata baba yake Mdoe aliuawa. Ni baadhi ya maneno yaliyokuwa yakisemwa mazikoni hapo. Nilihisi kuchanganyikiwa. Kabla hata sijafanya maamuzi, yule mzee mwenye busara aliyeniita kwake alijiunga na kikundi kile. Acheni kumsema kijana wa watu, hana kosa. Nyinyi mnatakiwa kufikiri njia ya kumsaidia na si vinginevyo. Muoneeni huruma, na huenda pale alipo anasikia. Sasa ni msaada gani kwa mambo makubwa ya kifamilia kama haya? Yule ni lazima awe mchawi, mzee mwenzangu. Huu ndio urithi wa familia ile. Nilianza kujutia kuzaliwa katika familia hii. Usiku huu tulilala matangani. Nilihisi upepo mkali ukivuma na harufu ya mnyama fisi nayo ikanijia. Moyoni nikasema kumekucha. Umati uliokuwa mkubwa ulilala nje, lakini hakuna aliyeshuhudia haya zaidi yangu. Walikuwa viumbe kutoka mji mpya wakiongozwa na Malikia. Safari hii walikuwa wakicheza ngoma na nyimbo ambazo sikufahamu maana yake, isipokuwa pale walipotamka neno nyama, nyama, nyama. Nilijifunika blanketi langu sawasawa, nikichungulia kwa mbali. Nilimuona Juma akitolewa na mama yake. Hapa hakuwa mtu wa kawaida. Nikapata jibu, mama yake Juma naye ni mshiriki wa mji mpya. Masikini Juma. Sikujua ni saa ngapi blanketi langu lilinitoka. Ghafla nilijikuta mgongoni mwa mnyama na mzee Sengachani. Nilipiga kelele, usijisumbue Mdoe, hakuna anayekuona wala kusikia katika hawa waliolala hapa matangani. Safari ilielekea mji mpya. Tulipofika juu ya mti mkubwa uliobeba ardhi juu yake, Mama yake Juma alikabidhiwa kisu mkononi na kuamuliwa atekeleze kafara lile. Kijana Juma aligeuzwa ng'ombe. He? Ni mshangao ulipita moyoni mwangu. Kisha akalazwa chini kwa amri ya Malkia na mama yake bila hata ya kusuasua. Alipitisha kisu chake katikati ya ng'ombe mtu yule. Watu wa mji mpya walikunywa damu na nyama ile. Siku hii ndipo niliposhuhudia mama yangu naye akishiriki kikamilifu. Alinisogelea na kuniambia, hii ndiyo hatima yako Mdoe, kama hutoacha ukaidi wako mwanangu. Nilishusha pumzi na kujiinamia. Kwa nini mama? Ni swali lililopita kichwani mwangu. Nikasikia idadi ya vijana wasiopungua 7 waliotakiwa kuliwa nyama mwezi Disemba. Masikini, laana ya Mungu iwaangamize wachawi. Wakati tunarudi, mzee Sengachani aliniambia, Mdoe, siku zangu za kuishi kwa Mnazi zinakaribia kuisha. Natakiwa kuhamia mji mpya. Sintoumaliza huu mwaka, lakini tambua huu utakuwa ni wakati mbaya sana kwako kama bado utakuwa hujakubaliana na matakwa ya utawala wa mji mpya. Mjukuu, itakuwa ni vita vya wazi wazi na hatima yako haitatofautiana na ya Juma hata kidogo. Wakati huu tulikuwa tunapasua anga kutoka mji usioonekana kwa macho ya kawaida, mji ambao wakazi wake ni wengi zaidi ya wakazi wa kijiji kinachoonekana cha Kwemnazi. Jambo la kushangaza ni pale niliposikia ukelele mkali sana kutoka kwa Sengachani uliofuatiwa na maneno niliyoshindwa kuyafahamu. Ghafla mnyama mwenye mbawa ndefu alitema moto huku akigeuza. Ni usawa kabisa na nyumba ya yule mzee mwenye busara kijijini. Niliduaa na kujiuliza, hey, kwa nini haya? Mara nilimsikia Sengachani akisonya na maneno yasiyofahamika yalifuata. Anga hii haipitiki kirahisi. Sikuwahi kujua kama mnyama huyu ambaye hupandwa na Malikia pamoja na mzee Sengachani pekee kama alikuwa na uwezo wa kuongea. Sengachani alidakia, ameniumiza sana. Yalaiti ingekuwa ungo basi tungedondoka hapa. Fedheha kubwa kesho asubuhi. Nilibaki nikiduaa. Hata huyu mnyama anazungumza. Mnyama huyu alitushusha matangani, watu wakiwa wamelala fofofo kwa mawazo yetu. Mara hii haikuwa kama nishtukavyo usingizini, bali wazi wazi. Niliporudi sehemu yangu ya kulala, nilisikia sauti upande wangu wa kulia. Habari za safari Mdoe. Nilishtuka. He? Ni yule mzee mwenye busara mtaani, yule ambaye anga ya nyumba yake haipitiki. Wakati nikishangaa, alidakia, usiogope Mdoe, si kwamba hatupo tuyaonayo. Kabla ya kumaliza, sauti ya upande wa pili ilidakia, lakini hayawahusu. Alikuwa ni mzee Sengachani mara hii. Najua tuna ushindani wa muda mrefu sana, lakini ulishawateketeza wenzetu wengi sana walioijaribu familia yako, akiwemo babu yake Mdoe. Tumekuacha nasi tuache na mambo yetu. Mzee huyu mwenye busara alitabasamu na kusema, usisahau mkataba wetu Sengachani. Yoyote atakayetaka msaada kwangu nitamsaidia. Kumbuka hilo. Ni kweli, ila sio kwa familia zetu kama huyu Mdoe. Ni pale tutakapo wazuru wengine. Maongezi haya yalinipa picha kamili. Mzee huyu alikuwa ni mtu makini sana katika kumwamini Mungu na gwiji la visomo na dua mbalimbali za kupambana na wachawi. Hivyo hakuwa mtu wa mchezo mchezo. Kama wasemavyo vijana wa sasa, si mtu wa sport sport kabisa. Ilifika asubuhi na baada ya dua watu walitawanyika kutoka eneo hili la msiba pasi ya kutambua kwamba Juma alishaliwa nyama mji mpya. Hata mimi Mdoe Nilishasahau yaliyojiri usiku huu, japo kila nilipomtazama Sengachani na yule mzee mwenye busara nilihisi kukumbuka kitu. Alinisogelea mzee yule mwenye busara na kuniambia, ukipata muda njoo nyumbani kwangu. Hapa ndipo sehemu pekee watu wa Mji Mpya hawawezi kusikia mazungumzo yetu. Pole sana Mdoe, huu ndio wakati wa kupambana sasa. Ukichelewa hutakuwa na jinsi ila kufuata wayatakayo Mdoe. Sikuahidi kushinda vita hii, lakini ninachojua mimi unatakiwa kufanya jambo la ziada. Nilimwona Malikia kwa mbali akinikemea, usimsikilize huyo. Wakati nimetanua mdomo, mzee huyu alidakia, je, sikukwambia popote ulipo wanakusikia? Kila la heri Mdoe. Nilihisi kuchanganyikiwa. Mauzauza haya yalininyima raha kiasi cha kutamani kukata tamaa ya kushindana na wakazi wa Mji Mpya. Nilipofika nyumbani nilipata taarifa Sengachani amezidiwa ghafla na amekimbizwa hospitali ya Teule, hospitali kuu ya wilaya ya Muheza. Je, ni nini kitaendelea kwa Sengachani? Ni safari yake ya kuhamia Mji Mpya kama alivyomwambia Mdoe, ama homa hii itamkutanisha na mauti yaliyoandikwa na aliyeumba? Mdoe ataishinda vita hii? Ni jambo gani analotaka kulifanya mzee huyu anayesifika kwa busara kijijini? Usikose sehemu ya 6 ya simulizi hii itwayo Mji Mpya, simulizi ambayo imeandikwa na kusimuliwa nami Abed bin Nasib. Unaweza ukaipata simulizi hii kwa njia ya WhatsApp kwa namba 0625 995872. Asante.